Na mtazamaji, maonyesho ya kilimo ya kaunti ya Makueni yanaandaliwa kwa mara ya kwanza baada ya kusimamishwa wakati wa ugonjwa wa corona kuzuka. Maadhimisho hayo yanayofanyika katika eneo la Makindu yatafunguliwa leo na Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr, huku yakilenga kutoa hamasisho kwa wakulima kuhusiana na mbinu za kisasa za ukulima zinazoweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivi sasa tunaungana naye Michael Mutinda ambaye amefika katika ufunguzi huo na sasa anatujuza mengi zaidi kutoka eneo hilo. Kwako Michael Mutinda.
Naam, asante Lulu Hassan na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa kaunti ya Makueni mjini Makindu, ambapo hapa ni maonyesho ya kilimo na haya ni maonyesho ya pili tangu kaunti hii ya Makueni kuwekwa katika mpango wa maonyesho ya kilimo humu nchini. Lakini maonyesho haya yalipoanza yaliweza kusimamishwa na tatizo la ugonjwa wa corona. Lakini sasa baada ya miaka mitatu baada ya ugonjwa huo kuisha, tumeweza kuanza ama maonyesho haya yameweza kufanyika hapa, na kama vile mpiga picha wangu anavyokuonyesha hapa, kuna maonyesho tu mengi ukulima, hususan ukulima, na tumeweza kuarifiwa kwamba wanachozingatia mno hapa ni kwa sababu wanalenga kuhakikisha kwamba kilimo hapa kinafanyika kwa njia ya kisasa na vile vile kuhakikisha kwamba wakulima kwenye eneo hili la Makueni ambalo ni eneo ambalo ni kame wanatumia mbinu ambazo zinaweza kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka tuungane na waziri wa masuala ya kilimo hapa kaunti ya Makueni kwa kifupi, kabla ya kuungana na mwenyekiti wa wakulima hapa. Waziri, anzia na jina na utueleze, leo tunaona umekuja hapa, utanivulia kofia kidogo, utatoa kofia kwa sababu uko hapa katika maonyesho haya. Hebu tueleze haswa ni watu wangapi ambao wamekuja kuonyesha hapa na kilimo mwaka huu mtakuwa mnazingatia nini?
Asante sana Michael. Kwa majina naitwa Elizabeth Muli. Mimi ni waziri wa kilimo, mifugo, uvuvi na maendeleo ya ushirika katika serikali ya Makueni. Leo tuko na furaha kubwa sana. Tuko na watu ambao wamerejista kuja kuonesha katika isho yetu mwaka huu. Tumefikisha exhibitors 150 kwenda juu na wamekuja wamepata kuweka maonyesho yao, na tunatarajia kwamba tutakuwa na watu zaidi ya 12,000 siku ya leo na siku ya kesho. Katika serikali yetu ambayo inaongozwa na gavana wetu His Excellency Mutula Kilonzo Jr, anasisitiza kwamba tunahitaji tuongeleshe wakulima wetu, tukiwaelimisha mambo ambayo ni ya kisasa ya ukulima ndio waweze kuwa na mazao ambayo yako juu zaidi. Kwa hivyo tutakuwa na siku mbili leo na kesho ili tuweze kuwaelimisha, na pia tutakuwa na competition. Tunataka tuwe na healthy competition za wakulima katika sekta ya agriculture, katika sekta ya mifugo na pia trade katika hizo siku mbili. Pia tunatarajia watu waweze kusocialize. Tunataka wakulima waweze kutembeleana wakiona zile njia wakulima wenzao wanaweza kutilia katika mashamba yao ili wapate kuwa na mazao ya juu zaidi. Na pia laine ni entertainment. Tuko na watoto wetu na tuko na wananchi wetu kutoka Makueni, sehemu zote za Makueni na za Kenya ambao wamekuja hapa. Tutaweza kuwa entertain na tuwaonyeshe traditions zetu pia huku Ukambani.
Labda waziri, tunaona mwaka huu ndio mara ya kwanza baada ya corona na hii ni show ya pili tangu ianzishwe Makueni. Labda siku za usoni ni vipi? Labda tutaona ikiwa kubwa zaidi, tutaona mkiweka katika kiwango cha kitaifa labda.
Tuko na mipango. Kabla ya corona tulikuwa tumeingia kwa ile kalenda ya ASK show, lakini kwa sababu baada ya COVID-19 tuliweza kukaa kama miaka 5 hivi bila kuwa na show, tukaweza kutolewa kwa hiyo kalenda. So kwa hivyo kwa sasa tuko na ile hamu ya kurudi katika hiyo kalenda ya ASK show ndio tuweze kuwa kwa ile mpangilio ya national katika hizi ratiba ya kuwa na show kama Nairobi show na Machakos show. Kwa hivyo hii ni step forward ile tumechukua ili tuweze kuanzisha huo mpangilio, tuingie katika hiyo show ya kalenda, na tukifanya hivyo tutakuwa tumeinua kiwango cha wakulima Makueni pia.
Naam, asante. Tusikie uanzie na jina tu tukimalizia. Wewe ni mkulima, uanzie na jina utuelezee nyinyi kama wakulima, mpango huu wa serikali ya kaunti ya Makueni kuanzisha maonyesho haya mnayachukulia vipi?
Kwa majina naitwa Teresia Ngonze, mimi ni mwenyeji wa Makueni County na ni mkulima.
Hii mpango ya Makueni ya kutuletea hii show hapa kwetu imetufaidi sana, kwa sababu tumesoma mambo mengi. Tukasoma mambo ya climate smart agriculture, tukasoma mambo ingine inaitwa pits, mengine inaitwa basins, tukaona mambo ya nutrition. Tumesoma mambo mengi sana hapa, tukasoma mambo ya deep tillage, ukulima ambao ni ukulima wa kisasa ambao unaweza kutuletea chakula ya kutosha nyumbani na ingine ya kuuza tupate pesa. Kwa hivyo sisi kama wakulima tunafurahia sana hii mpango ya kuletewa show hapa Makueni, na tunanuia kusoma mengi ndio tuweze kujiendeleza katika mambo yetu ya kilimo.
Naam, asante Lulu Hassan. Huyo ni mmoja wa wakulima na waziri hapo, wamezungumzia maonyesho haya ya ukulima hapa, na wanasema kwamba azimio la serikali ya Makueni ni kuhakikisha kwamba inawekwa katika ratiba za maonyesho ya kilimo humu nchini ili iweze kuvuta watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo watakuwa hapa kwa siku mbili na tutazidi kufuatilia kujua nini haswa kinachoonyeshwa hapa katika masuala ya teknolojia ya ukulima. Kutoka kaunti ya Makueni, Makindu, sina la ziada. Mimi ni Michael Mutinda. Lulu Hassan.
Shukran.